Za kusupply. Yaani leo mkijisajili kwenye mfumo wa manunuzi wa serikali, una uwezo wa kusupply bidhaa kwenye miradi ya serikali. Kama mradi unataka upeleke simenti, kama mradi unataka upeleke nondo, kama mradi unataka upeleke misumari, utashindwa kwenda kuchukua misumari upeleke ukapata hela? Kwa sababu hakuna kazi nyepesi kama kusupply. Leo serikalini huku kusupply stationery, makaratasi haya, wino, ni swala tu la kuagiza Dar es Salaam, ikapanda maji ikaja, ukafanyaje? Ukapeleka. Unatumia nini? Kwa kuanzia kama mjasiriamali, soko lako unaweza ukalitarget pale Kariakoo, ukachukua mzigo pale Kariakoo ukauleta huku ukasupply kwenye wizara husika. Mtaji wako ukishakuwa, unachukua mzigo China, maanake utapata faida mara mbili kuliko vile unapochukua Kariakoo. Na mimi niwaombe sana wajasiriamali, tuione hiyo potential ya kuja kusupply, kwa sababu kusupply hutumii nguvu. Kusupply hutumii nguvu. Tenda ukiingia kwenye mfumo wa manunuzi ya serikali unaziona zimejaa chungu mzima, na uzuri wa kwenye mfumo unaziona tenda za huku na za Tanzania bara. Wewe mwenyewe inategemea umesajili, kwa sababu kwenye mfumo pale unatakiwa usajili biashara, na uzuri usajili ule ni shilingi 50,000. Una uwezo wa kusajili hata biashara 10. Mimi nataka kwenye mfumo nione biashara za stationery, za ujenzi, za printing, yaani unaziandika pale. Kwa hiyo manake kazi zote zinazohusiana na vile vitu unafanyaje? Unaziona, unaomba, bwana mimi naomba kazi ya kusupply wino. Wino Dar es Salaam pale unauzwa. Ukishajua tu soko la Kariakoo pale sehemu gani tunapata wino, wino unachukuliwa, unapeleka, unalipwa hela yako. Kuna shida hapo wajasiriamali? Kwa tunakompiti wakati fursa za kibiashara zipo. Nimesema kwenye kusupply, unakuja sasa kwenye ujenzi. Kwenye ujenzi, material, vifaa vya ujenzi. Hamna kazi ambayo inalipa kama kusupply vifaa vya ujenzi. Kwa sababu kama wanahitaji tani moja ya mifuko ya cement, maanake ni kujua mifuko ya cement inapatikana wapi. Leo Dr. Mwinyi amerahisisha, sasa hivi tuna meli zinazotoka Tanga kuja Pemba. Maanake una uwezo wa kuoda Tanga cement, mifuko ya cement ikaja hapa ukasupply ukapewa hela zako. Na sasa hivi mfumo ule wa manunuzi ni marufuku kupandisha kazi kama huna hela. Kwa maanake kazi yoyote iliyopandishwa kwenye mfumo, maanake hela yake nini? Ipo. Maanake wewe ukiifanya ile kazi ndani ya siku 7 unatakiwa hela yako umefanyaje? Umelipa. Kwa hiyo hiyo ni fursa upande wa serikalini na ni kubwa sana. Watu wengi wametajirika kupitia hizi fursa za serikalini. Na ni washawishi wajasiriamali tutoke nje ya boksi, tuzione hizo fursa za serikali. Zinaweza zikatutoa hatua moja zikatupeleka hatua nyingine. Sasa turudi fursa nje ya serikali, hizi biashara zetu za kawaida. Hivi mimi najiuliza hapa Pemba, kweli tuamue kuanzisha kampuni ya kutengeneza tu uniform za shule? Tuna shule ngapi sisi? Tuna hapa tu Pemba tuna shule ngapi? Tena Rais Mwinyi sasa hivi na magorofa anatujengea. Makofi kwa Dr. Mwinyi. Hivi sisi tukiwawezesha tukawaletea vyarahani, tukawapa na mabalo yale ya material, mtashindwa kushona uniform mkasupply kwenye shule zetu? Mkuu wa wilaya atashindwa kusema sasa hivi kanunueni pale, kwa sababu ni kiwanda chetu cha vijana wetu, tuwaunge mkono. Hivi leo kwenye mashule mnafikiri chaki zinatumika kiwango gani? Mashine ya kufyatua chaki ni shilingi milioni 4.5. Maanake tunaweza kupata hizo fedha kupitia manispaa, tunaweza kupata hizo fedha kupitia wale taasisi wanaokuja kutuwezesha. Ndio maana nikasema ni muhimu kujua na tukubaliane tunafanya biashara za aina gani. Haiwezekani kila mmoja akafanya biashara inafanana na mwenzake. Potentials ni kubwa. Kama mashine ya kufyatulia chaki ni shilingi milioni 4.5 na una uwezo wa kufyatua mpaka chaki 4,000, 4,000 kwa siku. Tuna uwezo wa kufanya packaging ya Pemba Chalks na tukaziuza mpaka Tanzania bara. Yaani inawezekana kabisa. Tukawa na kiwanda, yani tukakubaliana kama kiwanda cha chaki kitoke wilaya ya Micheweni.
Kiwanda cha kutengeneza uniform kitoke wilaya ya Chake Chake. Tunakubaliana tu. Lakini leo hivi kuna mtu hapa hali chipsi? Yupo? Hayupo. Sasa zile tomato kuzitengeneza unahitaji nyanya. Unahitaji tu mashine ile ya kusindika. Ambayo sio gharama kubwa. Tunaweza tukakubaliana kikundi hiki kitengeneze tomato na tukaita Pemba Tomato, brand ambayo tutaipeleka mpaka Tanzania bara na ikiwezekana nje ya nchi tukauza. Lakini leo sisi tuna kilimo cha mwani. Mwani kimataifa tunanunua kwa dola. Mwani unaweza kutengeneza pharmaceuticals, Products zinazotokana na mwani zinatumika kwenye sekta ya afya kwa wingi. Kwa hiyo mimi nasema tuna full potential na fursa ziko nyingi. Ni lazima tukubaliane kwamba kwanza tujiunge kwa vikundi na tukubaliane kikundi hiki kitazalisha bidhaa hii, kikundi kile kitazalisha bidhaa hii, kikundi kile kitazalisha bidhaa hii. Tukishakubaliana, maana yake kama ni tomato inazalishwa sehemu fulani, Pemba nzima na Zanzibar tutanunua kule. Kama tunasema tunaanzisha kampuni ya ulinzi, kampuni ya ulinzi nayo pia ni fursa. Tunahitaji vijana wawe trained na wanaweza wakaanza kulinda bila silaha, baadaye wakapewa capacity, wakaomba vibali vya silaha kwa mkuu wa wilaya, wakamiliki silaha. Kampuni ya ulinzi mkalinda sio tu hapa Pemba, mkalinda Zanzibar, mkalinda mpaka nje. Kwa hiyo mimi naona hii fursa ni kubwa, lazima tukubaliane, tunataka kufanya biashara gani? Ukiachana na wewe mmoja mmoja, lazima mjiunde kwenye vikundi, mfungue kampuni, muanzishe hizo biashara, na sisi tuweke nguvu kwenu ili hizo biashara ziweze kuwa na tija na ziwe za mfano. Na eneo lingine muhimu ni marketing, masoko. Masoko, changamoto kubwa masoko. Watu wanazalisha bidhaa, masoko nini? Masoko nini? Lakini masoko sio kweli kama hamna, masoko yapo. Masoko yapo. Sasa hivi tuna digital marketing. Ni vipi wewe unatumia simu yako kutangaza biashara? Mimi nikiwa kule Dar es Salaam au nikiwa Tanga, nina uwezo wa kununua bidhaa ya Pemba nikiwa kule kule. Tuna social media accounts, watu wanafungua, wanafanya biashara, watu wananunua bidhaa mpaka Nigeria, Marekani, sembuse hapa Pemba. Kwa lazima tujiimarishe kwenye masoko. Tufanye digital marketing. Dunia sasa hivi ipo wapi? Kiganjani. Lazima kila tunachozalisha tukitangaze, tukifanyie branding, na tutakifanyia branding kama kitakuwa fully packed, yani packaging yake nzuri. Ndio maana hiyo timu ya mafunzo ikija, na mimi nakuahidi Mheshimiwa DC, tukishajipanga kama walivyoomba na watu wa SIDO nao waje waongezee capacity waweze kujisimamia. Na SIDO wana uwezo wa kutengeneza mashine mpaka za recycling. Sasa hivi wa China, kuna kampuni za Kichina, hizi chupa chupa hizi takataka hizi, yaani mnakuwa na mashine mnazichakata zinakuwa kama small particles, mnawauzia kwa nani? Kwa kilo. Yaani hizi chupa hizi tukimaliza kunywa maji tunaziacha. Sasa inakuwepo kampuni ya vijana inazichukua, kuna mashine bei ndogo tu, wanazichakata, wanazifanyaje? Wanazipeleka kwa Wachina, zinanunuliwa na pesa ipo. Leo hii tunahimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia. SIDO wanafundisha kutengeneza majiko ya gesi. Very affordable. Vijana hawa wakipewa hiyo elimu wana uwezo wa kutengeneza majiko ya gesi, Zanzibar yote ikawa inatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo mimi naona potentials ni unlimited potentials. Ni swala tu la sisi kustrategize, kujua hao watafanya nini, hao watafanya nini. Tufanye marketing kwenye mitandao, tutangaze bidhaa zetu na watu watakuja kununua.
Watu watakuja kununua, tutafanya biashara, tutaweza kukopa. Maanake tukishaingia kwenye elimu ile ya fedha, maanake lazima tuwe na account, lazima kuwe na mhasibu kwenye kampuni, lazima manage hizo fedha zinavyoingia, zinavyotoka. Mimi nauona utajiri, haki ya Mungu nawaambia. Na ni matajiri nyinyi hapa mmekaa hapa. Kwa nafikiri sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwasaidia hiyo hatua. Yaani tuwafungulie milango, tuwaonyeshe njia ya kupita. Hivi mtashindwa kupita, tumewafungulia. Yaani tumewakupeleka mpaka kwenye maji kunywa haya maji, utashindwa kunywa jamani? Mimi naamini Pemba tuna akili sana. Mimi narudia. Wapemba tumebarikiwa neema ya akili, tuna akili sana. Lakini pia ni watu wenye uthubutu, tukisema tunafanya na haturudi nyuma, tunafanya kweli. Kwa sisi tutawasapoti inshallah 2025. Mimi na wewe tunaweka hapa azimio la Chake Chake kwamba turudi tulete mafunzo na timu ile ya serikali ya bara iwepo hapa, taasisi za SIDO. Waje hapa waungane na wenzao wa Zanzibar wapewe mafunzo, na wale wenzetu wa Black Maendeleo waje watoe mafunzo, wawezeshe wajasiriamali. At least tunasema kuna jambo tumefanya, at least kuna alama tumeacha kwa ndugu zetu. Hilo mimi nawaahidi na naamini tutashirikiana na mheshimiwa mgeni hapa na ndugu yangu Rahma tukalisimamia hilo jambo likafanyika. Mmetoa changamoto za kiserikali, kuna changamoto za kitaifa. Tunajua sasa hivi tuna changamoto ya mifumo kati ya ZRA na TRA, kwamba unaweza ukalipa kodi huku ukaenda bara ukalipishwa, au unaweza ukalipa bara ukaja huku ukalipishwa. Ni mambo ambayo sasa hivi serikali imeshaanza kuyachakata, na serikali sikivu ya Dr. Samia na Dr. Mwinyi, na wahakikishia muda si mrefu mtapata majibu. Kwa hiyo haya masuala ya kikodi yote, kwa kweli changamoto nakubaliana na nyinyi ipo, kwa sababu mnafanya double taxation, unalipa huku unalipa huku. Unakuta gharama ya kuendesha biashara ni kubwa kuliko faida. Unalipa bandarini, unalipa kwenye meli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari washawasilishiwa viongozi wetu wakuu kwamba hizi ni changamoto za wafanyabiashara. Imani yangu, kwa sababu wameunda timu task force ya wafanyabiashara, wameshayachakata yale maazimio. Imani yangu very soon tutapata majibu kuhusu hizi changamoto za kikodi katika nchi yetu, ili wafanyabiashara muweze kuwa na mazingira rafiki ya kufanya biashara. Pia gharama za uendeshaji zisiwe kubwa, kwa sababu na nyinyi mkipandishwa makodi, manake bei ya bidhaa inakuwa iko juu, maana yake utashindwa kucompete. Na sasa hivi soko huria la Afrika Mashariki, Mkenya analeta ya kwake, wewe unaleta, Muganda analeta. Sasa ya kwako ikiwa na bei kubwa, watu wataiacha, watachukua ile yenye bei ndogo. Kwa hiyo ili tuweze kucompete kwenye soko la kimataifa, ni lazima tujitahidi gharama za uendeshaji wa biashara ziwe chini, ili hawa wajasiriamali tuweze kuwainua na tuwatengeneze matajiri wa kesho. Lakini pia Mheshimiwa DC hapa amesema kwamba taasisi zote zitakuja, ZFDA, ZRA, tutawaleta kwenye hayo mafunzo ili kama kuna changamoto zile genuine ambazo zinawahusu moja kwa moja basi waweze kuzifanyia kazi. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie mwisho, tumepata neema ya kuwa na viongozi wakuu wanaotupenda sana. Rais Samia na Rais Mwinyi wanatupenda sana. Ndani ya muda mfupi wamefanya mambo makubwa sana. Niwaombe sana, tuwaombe dua na tuwaunge mkono. Tusikubali kwa namna yoyote ile atokee mtu atujaze maneno ya uongo na chuki dhidi ya viongozi wetu. Asitokee mtu akatuletea ajenda ya kutugawa kidini, kikanda, kiitikadi. Tusikubali. Tuendelee kuimarisha umoja, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na kama neema haijaje safari, sijui kama itakuja tena lini. Kwa the way viongozi hawa wanavyojitoa kwa ajili ya ajenda ya Zanzibar yetu kuisogeza mbele kimaendeleo, lazima tuchangamke ndugu zangu. Fursa zinazokuja, Mheshimiwa DC amesema hapa, Maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi yanafanyika Pemba. Tutarajie wageni wengi kweli kweli kuja hapa. Hawa watu wanapokuja lazima tujue kama wajasiriamali kuna fursa gani tunaweza kuicapitalize, kwamba wakiondoka na sisi kiuchumi tuwe tumefanyaje?
Tumekuwa.